Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Bwana, leo ni siku ya tarehe 26. Wapendanao, watu ambao wanapendana, wanasubiria kila mmoja ampelekee mwenzie box ya zawadi. Sisi tuko hapa tunawahudumia Watanzania wapenda michezo.
Yeah. Ni kweli. Kwanza nashukuru kwa kuweza kufika siku ya leo. Sio kila mmoja anaweza kufika. Lakini tunaweza kusema kwa sisi watu wa imani ni neema ya Mungu.
Kabisa.
Unaelewa vizuri, neema ya Mungu maana yake ni kitu special. Sio kila mmoja atakuwa nacho. Umenipata vizuri eh?
Yeah.
Au sio kila mmoja kitamfikia. Kwa hiyo nashukuru kuweza kufika Boxing Day ya leo. Christmas hii imekuwa poa sana. Tunashukuru Mungu kwa maana kwamba tuna afya njema na mambo mengine yanaendelea. Lakini pia nashukuru sana Kishamba. Na niweke wazi tu kwamba Kishamba Media ndio wa kwanza kuanza kufanya interview na chuma cha Mjerumani. Kwa hiyo kwa heshima kubwa hapa ni nyumbani. Na mara zote nikifika huwa na enjoy sana kwa sababu hata mapokezi yanakuwa ni tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiki ambacho mmekuwa mkikifanya. Ni mwaka sasa ambao tangu tumeanza kufanya nanyi imekuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo Kishamba Media naweza nikasema kwa 100% ndio ambao amemtambulisha chuma cha Mjerumani kwenye online media.
Ala. Umefungua siri ambayo
Ni kweli mimi online ya kwanza kufanya ukiondoa ofisini kwangu ni nani? Ni Kishamba Media.
Okay.
Yes.
Sawa.
Ndio.
Bwana, tuko vizuri lakini.
Mimi nashukuru Mungu niko poa sana. Yes.
Weekend ama wiki hii ilikuwa ni ya moto sana.
Yeah.
Simba akianza na goli 5 zile za Yanga zile kule Kagera.
Ndio.
Jambo la kusikitisha ama tunaweza tukasema mpira una maajabu yake, akashindwa kupata walau hata goli la mapema kwenye mchezo akiwa nyumbani pale KMC juzi.
Ndio. Ndio.
Lakini Jean Charles Ahoua akaja akaamua game kwa mkwaju wa penati.
Yeah.
Mara baada ya pale maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na aina ya penati jinsi ilivyopatikana. Lakini wanasema penati imepatikana ni halali, mtu afunge amefunga. Simba ameondoka na alama zake tatu, anaweka kibindoni pale alama zake 37, ikawa sasa anasubiriwa mwananchi acheze. Je, atavuna nini mbele ya Dodoma?
Ya Dodoma.
Jana bwana wananchi wakacheza, kilichofanyika ni kama cha msimu uliopita.
Yeah, ni kweli.
Lakini kitu kikubwa sana watu walikuwa wanamsema sana Stephane Aziz Ki amefungwa ama anafanywa vibaya na Hamisa Mobetto. Lakini jana amefunga penati ambayo aliikosa kwa Tabora.
Ndio.
Jana akafunga bwana penati. Tuanzie hapa kwa Young Africans hapa.
Ndio.
Clement Mzize ana score goli 2 kama ilivyokuwa kwa Ibra Bacca mchezo uliopita pale KMC.
Yeah.
Tuanzie hapa
Kwa maana kwamba ya Clement.
kwa Clement Mzize hapa.
Yeah, ni kweli. Mwanzo ni
Maana mara nyingi huwa unasema ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi nyingi sana kufunga.
yeah.
Mchezaji ambaye anafunga sehemu ambayo hutegemei kufunga atafunga, lakini ukimpa goli hivi la rahisi rahisi amekuwa na kigugumizi.
Yeah. Hii ndio maana halisi ya mchezaji mzuri na mchezaji bora. Mchezaji bora anataka wewe mpe tu nafasi hata kama hajawahi kupata, anakwenda kufanya kitu.
Okay.
Sawa. Mfano mtu kama Nabii Elia Mpanzu katika mechi zake mbili ambazo amethibitisha yeye ni mchezaji bora.
Na.
Sawa. Amepiga shot on target nyingi. Sawa, kuliko mastreka wote tangu ligi imeanza msimu huu.
Okay.
Yes, Nabii Elia Mpanzu. Kwa nini? Amekuwa yani yeye ni mchezaji bora. Nakupa mfano mwingine. Wakati Young Africans wataka kumvizia Super Bernard Morrison, hawaamini kama ni mchezaji bora au ni mchezaji mzuri. Wakampa game moja dhidi ya Singida United wakati ule. Alipokiwasha wakaamini huyu inaweza ikawa ni gesi tu au moto wa gazeti.
Ni mchezaji.
Sawa, wakampa mkataba wa miezi 6. Vuruma yake uliona pale Karume.
Kabisa.
Sawa? Lakini mbali na mambo yake ya nje ya uwanja, Mpaka dakika hii Super Bernard Morrison hakuna attacking midfielder kama yeye mpaka dakika hii kwenye ligi yetu, Hakuna.
Kwenye nchi hii. Okay.
Super Bernard Morrison kwenye ligi yetu mpaka dakika hii hakuna. Amini ninachokwambia.
Okay.
Labda uwe mfia timu huwezi kunielewa. Unanipata ninachosema?
Na ameonyesha kwa timu zote mbili.
Yes. Sasa kwa MZIZE ni mchezaji mzuri ambaye kuna siku anaweza akaa yuko poa sana, kuna siku hata akafanya kitu ambacho ukajuta. Sawa. MZIZE nini kimemkuta? Siku zote wachezaji wazuri wanakuwa na homa za vipindi. Atafanya fresh mechi tatu, mechi nne, baada ya hapo humtaki hata kumuona. Lakini haimaanishi kwamba sio mchezaji mzuri ndani ya Young Africans au katika ligi yetu. Huyu MZIZE ambaye leo anaimbwa sana, mechi kadhaa nyuma alikuwa anatukanwa. Uongo kweli?
Kweli.
Ila nikisema mimi chuma cha Mjerumani inaonekana kama kigeugeu. Hapana, kumbe nanyiwe mnaona mambo yanabadilika. Unalipata vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza nikasema amejitafuta na amejipata sasa. Unajua Young Africans kiujumla, na nilizungumza mwanzo wakati umenihoji pale KMC. Nikasema kinachoitesa Young Africans sio klasi ya wachezaji.
Okay.
Kinachoitesa Young Africans ni form kushuka. Hasa kukosa backup, itachukua muda kuja kurejea kwenye hali yao ya kawaida. Na ndicho ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa.
Okay.
Hii gusa achia twende kwao ni hii sasa. Kwa mara ya kwanza nimeiona Young Africans ya kocha Miguel Gamondi Master ya msimu uliopita.
Jana.
Hii mechi mbili hizi.
Hizi mechi mbili za ile 4 na hii ya jana 4.
Yes. Yaani unaona ni Yanga ambayo ukiipokonya mpira haikuruhusu uwe na uhuru wa kutengeneza shambulizi. Ndio ilikuwa Yanga ya kocha Miguel Gamondi yule, achana Gamondi yule ambaye kaondoka ndani ya Young Africans. Sawa, maana yake hii fomu yake ilishuka. Lakini mbali na hayo nikawa nasema class ya mchezaji ni permanent. Sawa? Ila form kuna time ina drop.
Yes.
Ndicho ambacho kwa kinatokea ndani ya Young Africans. Unaona Young Africans ukiitazama kocha Miguel Gamondi ya msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sawa? Ni kama mtu amepata ajali ya gari, anataka kufa, anarusha miguu. Unalipata vizuri?
Okay.
Lakini ile fomu imekuja, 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 imekaa sawa. Naweza nikasema fomu ya Yanga kwa hivi sasa iko 70%.
Bado haijafika kule
Yani bado iko kwenye 70 pale. Sawa, ikifika 100, licha ya kuwa saizi inaweza kuonekana kwamba Yanga ikipokonywa mpira, si ndio? Haikupi uhuru wa wewe kuweza kufanya mashambulizi yako ama kuyaandaa. Lakini sio kwa bahati mbaya, ni ubora wa wachezaji wa Young Africans, lakini pia ni udhaifu wa timu zetu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Okay.
Unaelewa ninachosema?
Hichi unachokiongea unataka kusema kwamba Bwana Side ashaanza kujipata taratibu Yanga.
Ya kocha Ramovic kwa kiwango fulani kuna kitu ameshaanza kukipata ndani ya Young Africans. Na ndio maana ukimwangalia ni kocha ambaye hataki lawama. Kwa maana gani? Kila mchezaji anampa time ya kuweza kucheza, amuone kwamba namuingiza Faridi Musa anakwenda kuongeza kitu gani. Nampa chance Kibwana Shomari anakwenda kuongeza kitu gani. Ni Kibwana ambaye utaona chini ya kocha Ramovic amejipata, fomu yake imekuja. Na mimi nampongeza sana Kibwana Shomari kwa maana ya kwamba laiti kama angekuwa ni mchezaji ambaye hajitambui. Kibwana ni mchezaji mzuri, sio mchezaji bora, lakini ndani yake kuna awareness ambayo yuko nayo ya kujitambua, amekaa nje kwa muda gani. Kama angekuwa ni mchezaji mwingine ambaye sasa msimu mzima amekaa bench, hivi tunavyozungumza, angekuwa ni mchezaji ambaye hajitambui, angekuwa na kitambi, spidi yake ingepotea kabisa, fomu inge drop. Lakini aliamini iko siku nitapata nafasi ya kuweza kucheza, na sasa anacheza na hana kitambi. Unaona ni mchezaji ambaye ndani ya Young Africans kwa hivi sasa anaongoza kwa kupora mipira, anaongoza kufanya ukabaji wa hali ya juu sana. Kibwana Shomari, maana yake nini? Kuna kitu ambacho amekifanya kwa maana kwamba kujitambua yeye ni mchezaji, majukumu yake na bado career yake lazima apambane.
Okay.
Kwa hiyo kwenye issue ya MZIZE ambayo umeniuliza, yes, ana kitu ambacho anacho nao amekifanya bora, anastahili pongezi kwa maana kwamba ana score, si ndio? Na niwaambie kitu kimoja, sifa ya kiungo mshambuliaji, sifa ya striker ni kufunga. Wewe ukiwa una viungo washambuliaji hawafungi, maana yake hapo umepigwa.
Okay.
Duniani safari hii advanced playmaker number 10 Attacking midfielders, mawinga, maflanks wa pembeni, fullbacks wale, si ndio? Lazima uwe na fullbacks ambao wana uwezo wa kufunga. Lazima uwe na winga attacking ambao wana uwezo wa kufunga. Si ndio? Kazi ya winga sio kupiga cross tu. Lazima naye akafunge. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kwa Clement Mzize, yes, baada ya kujitafuta kama Yanga nzima kiujumla, si ndio? Naye kuna kitu amekifanya na anascore. Mimi nampongeza kwa hiki anachokifanya. Yes. Yes.
Amemfikia bwana Leon Ateba ambaye yeye ana goli 5 kwenye ligi.
Ndio.
Clement Mzize amejitafuta alikojitafuta, amejipata, kamfikia Leon Ateba bwana.
Yeah.
Tunaweza tukasema Young Africans walifanya kitu sahihi kuwakatalia Wydad kumuuza Mzize.
Kwanza mimi AMBOKILEE chuma cha Mjerumani sitaki kuamini kweli Wydad kwa investment waliokuwa nayo washindwe kumchukua Clement Mzize kama wanamtaka. Sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu ukiangalia kiuwekezaji Young Africans haiwezi kuifikia Wydad Casablanca. Kama kweli mchezaji wanamtaka wale Waarabu, hawawezi kushindwa. Hawawezi.
Kwa hiyo unataka kumaanisha zilikuwa ni propaganda?
Ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na Clement kutakiwa na Wydad Casablanca ni siasa tu. Hakuna uhalisia wowote.
Na umuone mchezaji yule ambaye ana sifa za kucheza.
Clement Mzize hawezi kucheza Morocco. Amini mimi ninachokwambia.
Hawezi kucheza Morocco kwenye nchi kama nchi, hawezi kucheza Morocco kwenye klabu.
Yaani kucheza kwenye nchi kama nchi. Kwani Msuva akaweza kucheza Morocco? Sikakimbia kule. Hata kama magumashi mengine ambayo alitokea, alikuwa na nafasi ya kudumu kwenye kikosi chake. Kama kina Henock Inonga Baka Varane. Ado tuulizane hapa. Inonga mpaka leo panga pangua. Farabati yuko pale, si ndio? Haya, nakuuliza wewe Morris, Msuva alikuwa panga pangua? Atuongee mpira sasa, maana tuache uzalendo ambao hauna maana. Walipata vizuri. Clement Mzize Morocco aweze kucheza. Wasimkompee Clement Mzize pamoja na Henock Inonga Baka. Na ndio maana hata wakati Simba wanaachana na Henock Inonga Baka nikasema Simba labda kuna mambo tu ameshindwa kuridhiana na yule mchezaji. Lakini mpaka dakika hii Simba hawana mtu kama Henock Inonga, hawana. Hawana.
Kwa mantikio nataka kusemaje? Kuna ubora ambao Clement Mzize hajamfikia Leon Ateba.
Kwa maana gani?
Una manake nimetoa hapo kuhusiana na Mzize kujipata.
Yeah. Si wote na goli 5?
Na wote na goli 5. Ateba yeye ndio alianza.
Sawa.
Na Ateba amecheza mechi nyingi tofauti na Mzize.
Hata Mzize kacheza mechi nyingi tu, mfano. Huyu Mdube, Dube anayemsifia saizi, si ndio? Dube ambaye anaimbwa sana. Ana goli ngapi? Sana goli 4 saizi.
Ana goli 5.
Ana goli 5. Si ndio? Kacheza mechi ngapi?
Kacheza mechi 7 kitu kama.
Mechi takriban 11 au 8 au 9 hajafunga. Si ndio? Lakini baada ya kuanza kufunga tu wameanza kusema Ateba hamna kitu. Sio kweli. Sio kweli. Kwani Dube sikacheza mechi nyingi na yeye? Ateba naye sikacheza mechi nyingi. Haya, unawezaje kumbeza mtu fulani kwa sababu fulani kafunga? Haiwezekani.
Alichomzidi Ateba Dube ni mechi moja.
Mechi moja. Sawa, hakuna shida, ni issue ya kawaida sana, lakini mimi ukiniambia Dube na Clement Mzize naondo, mimi nani huyu?
Kwenye ligi. Clement Mzize na Ateba.
Ukiniambia Ateba na Mzize, mimi naondoka na Ateba. Yes, naondoka na Ateba. Wote ni wachezaji, sawa. Ateba ni mchezaji bora, Mzize ni mchezaji mzuri.
Kuna mstari mwembamba katika hivyo viwili.
Kwa sababu Lionel Ateba naweza nikamtumia katika gemu ya aina yoyote ile. Unajua Ateba kwenye gemu ambayo inahitaji bato sana, ana uwezo wa kucheza kwa maarifa makubwa zaidi. Clement Mzize ni mchezaji mzuri game za wazi. Sawa? Ni mchezaji mzuri kwenye game ambazo ziko open. Laiti kama Simba ingekuwa na kina Mpanzu wawili. Sawa? Haya yote unayosema leo usingesikia habari za Mzize hapa.
Okay.
Amini ninachokwambia. Katika kitu ambacho Simba wanamisi ni kuweza kupata viungo washambuliaji ambao wana ubora kama wa Yanga Afrika. Yaani leo hii Ateba yupo Young Africans, ninakuthibitishia tangu ligi inaanza angekuwa na goli 16.
Mpaka sasa hivi.
Kwa sababu Yanga mbali na fomu yao kushuka, Lakini timu ambayo ilikuwa inaonekana kutengeneza nafasi licha kuwa ilikuwa ni half chance. Sawa? Half chance haimaanishi kwamba huwezi kufunga. Sasa half chance una mchezaji wa aina gani aweze kufunga? Ndio Leonel Ateba sasa. Ateba mletee kwenye njia. Wewe mletee kwenye njia. Kwa sababu ukiangalia Ateba ndani ya Simba Sports Club kulingana na mazingira ya kikosi chao, sio kama ni kikosi kibaya, hapana. Lakini ndiye mchezaji ambaye anacheza eneo kubwa sana la kiwanja kwenda kuuchukua mpira kwa asilimia kubwa, si ndio? Ndio maana nikasema nchi hii mpaka dakika hii Young Africans ina wachezaji bora kuliko timu yoyote.
Okay.
Sawa? Ina wachezaji bora kuliko timu yoyote. Wewe hutaki ndio nakuelekeza mimi. Na huo sio unafiki, ni ukweli. Sasa pata picha kwa hii Yanga yenye fomu hii una Ateba ngapi? Kwa sababu kwenye mechi ya Dodoma, si ndio? Una Ateba pale juu. Young Africans ingescore hata goli 7.
Kwenye mechi ya juu jana hii.
Amini ninachokwambia. Kwenye mechi ya Young Africans na Dodoma Jiji, ushindi wa Yanga na Dodoma Jiji, sawa? Bakari kamfunga beka. Amini ninachokwambia.
Eti Bakari kamfunga beka.
Utaki?
Bwana, jana bwana, kitu kilichoniimpress ni Clement Mzize kuona anafunga moja kati ya goli gumu kabisa la kichwa, header ile. Super header. Mimi kwangu mimi ile ni super header ile. Alafu unaniambia Ateba anacheza kwenye mazingira yoyote ya mechi magumu, yaani kwenye mechi ngumu, kwenye mechi ya kila aina ya complication, Ateba anaweza kucheza tofauti na Clement Mzize. Mzize anakufungia magoli magumu kama vile.
Yeah, ni kweli. Hata Ateba anaweza akakufungia magoli magumu pia.
Yeah?
Yes, mimi ninachokwambia. Kwangu mimi Ateba ni bora kuliko Mzize. Kwangu mimi hapa. Ateba ni bora kuliko Mzize.
Sio kwamba tunatembea na zile kauli za mashabiki kusujudu wachezaji wa kigeni.
Kwamba hapana. Yaani mimi sitaki kuwa mzalendo wa hovyo. Mimi hata kama mchezaji Mtanzania hajui namwambia. Hakuna kitu, hakuna kitu. Mbona nimwambia hata wachezaji wa kigeni wengi tu. Nimewaambia Simba aliyemleta Budo Mutale aombe radhi. Sawa? Aliyemleta Budo Mutale Simba Sports Club atoke hadharani. Kwani kaikosea Simba Sports Club?
Kwani kinachokufanya wewe Mutale umwandareti ni nini? Uwezo wake ama kutokufunga?
Uwezo wake ni mdogo sana.
Sio hadhi ya kuchezea Simba.
Yaani hadhi ya kuchezea Simba hana. Wachezaji ambao wana deserve kucheza Simba ndio wakina Nabii Elia Mpanzu. Game moja tu namuona mchezaji afunga, lakini unaona ana vitu vya msingi vya kuifanya timu iende kuscore. Ogopa, yani ni Mutale ni machachari tu, anapilika pilika. Sawa? Lakini hana hatari yoyote. Sawa? Hana hatari yoyote.
Okay.
Mtazame Nabii Elia Mpanzu. Simba kama akipata watu wale wawili, si ndio? Maana kuna Mpanzu, si ndio? Ina Jean Charles Ahoua, roboti langu hilo. Yaani ni mchezaji ambaye roboti, yani umwekee kwenye njia na kupasua. Sawa, anaenda Jean Charles Ahoua. MVP wa Cote d'Ivoire. Alafu pale wamuongezee mtu anaitwa Faisal Salum Feitoto.
Hatari.
Sawa? Yaani Simba iwe na ubora wa kukaa na mpira kwenye zone ya opponent. Ubingwa mbona mapema? Amini ninachokwambia. Yaani msimu huu Simba kama ikishindwa kuchukua ubingwa ni kutofanya vyema kwenye dirisha dogo hili. Lakini wakiingia sokoni kweli, amini ninachokwambia, ligi yetu sisi ni ya kawaida sana.
Unategemea Simba afanye reshuffle kwenye maeneo gani?
Katika kitu ambacho nilikuwa naona Simba atakao kufanya reshuffle ama kuongeza ni kwenye eneo zima la attacking. Kwa maana kwamba kuwapata viungo washambuliaji ambao wenye ubora. Kwa maana kwamba wanakuja kuongeza idadi ya kufunga mabao. Simba na magoli mengi 30 kama sitokosea mpaka dakika hii, na imeruhusu goli 5. Si ndio? Yanga imeruhusu goli 6 kama sitokosea. Lakini unakuja kuona mbali na magoli haya ambayo Simba ameyafunga, bado kuna weakness. Simba kama ingekuwa bora zaidi msimu huu, ingekuwa na goli hata 50 sasa hivi. Sawa? Lakini ili Simba iwe bingwa wa ligi kuu msimu huu, cha kwanza ni kuboresha eneo la attacking midfielders. Wale washambuliaji wao wawili wale, Mukwala pamoja na Leonel Ateba, wale waongezewe watu. Yaani upate Material mengine ya mtu kama Nabii Elia Mpanzu.
Okay.
Sawa? Huyu Jean Charles Ahoua siwezi kumhukumu kivyovyote kwa sababu namba zake zinasoma. Sawa? Watanzania wengi washazoea kwamba namba 10 yoyote lazima awe na udambwi udambwi, kanzu, dalizi, tobo. Yule anatimiza majukumu. Katika mtu ambaye amepata sahihi Simba kuweza kupiga set play Simba ni Jean Charles Ahoua. Hatari sana yule mtu.
Mtu mbaya.
Hatari sana. Wewe umeona free kick ambayo amepiga juzi. Na sio mara ya kwanza. Free kick zake ni za moto sana. Sawa, sio kwa bahati mbaya, ni ubora aliokuwa nao. Na mpaka dakika hii ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa muunganiko wa asisti pamoja na magoli nchini Tanzania mpaka dakika hii. Bado naendelea kusema mpaka sasa hivi raundi ya 13,
Ya 14 sasa.
14, si ndio?
14 kuna 15.
Kwenye raundi 14 kwenda 15 mpaka dakika hii naizungumza kupitia Kishamba Media. MVP mpaka dakika hii wa raundi zote hizi 14 ni Jean Charles Ahoua.
Hivi afanani takwimu zake na Faisal Salum?
Faisal amezidiwa.
Amezidiwa.
Amezidiwa kidogo.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba Faisal mbovu. No. Ana kitu naye Faisal. Lakini kitakwimu Jean Charles Ahoua amefika mbali kwa maana kama ana takwimu bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Bwana, tumalize na hili. Nimeona bwana kuna sehemu nimeona bwana wachambuzi mnaambiwa msiwakosoe waamuzi. Mnapiga sana spana waamuzi.
Mimi niseme shirikisho linawapenda sana waamuzi wa Tanzania. Lakini waamuzi wa Tanzania wanalifedhehesha shirikisho la soka Tanzania. Sawa?
Kwa namna gani?
Ukiangalia katika mkutano wa mwisho nilimsikia rais akisema wachambuzi tunawataki sana.
Unabidi umalizie hapo Karia.
Sawa, tunawataki sana waamuzi wetu. Lakini mimi namwambia Karia, mimi ni mzee wangu. Ni kiongozi wa soka Tanzania. Waamuzi wa nchi wanamwangusha. Kwa sababu yeye anawatetea waamuzi. Anasema tusiwaseme. Lakini waamuzi wao wanafanya mambo ya ovyo. Tuulizane hapa. Mechi iliyopita ya Yanga Afrika, si ndio? Na JKT Tanzania na Prison.
Na Prison.
Si ndio? Hivi waamuzi hawakuona kwamba Baka kafunga goli la mkono?
Lakini si mlikataa, mlishaambiwa kwamba matumizi ya VAR bado?
Sikiliza.
Mnanufaika
Nisikilize bwana Morris, bwana Morris, sikiliza.
Mnanufaika kwenye replay.
Morris, nisikilize.
Mwamuzi anaona mara moja tu.
Sikiliza, kama tuna waamuzi wetu wanakwenda kuchezesha mechi wakati huo wana madeni ya marejesho, haya mambo yataendelea kila siku. Haiwezekani wewe mwamuzi uko uwanjani, kazi yako namba moja, wewe sio mlinzi wa kuangalia shabiki gani kaingia uwanjani. Wewe kazi yako ni kuangalia tukio moja kwenda lingine. Unakuja kuangalia line 1 kwenye eneo lake, na ule mpira ulikuwa sio wa movement ya kutisha kwamba sasa ni pressure imekuwa kubwa. Hapana. Sawa, ilikuwa ni cross kama sokosea, ni kona kama sokosea. Baka anakwenda kufunga na mkono. Line 1 yupo. Alafu leo unakuja kusema nini? Si ndio? Mbali na hayo tu, unakuja kuangalia waamuzi wetu. Mimi nawaambia ule ukweli. Kwa sababu shirikisho limeweka kanuni ya wachezaji 12 wa kigeni kuruhusiwa kucheza. Natamani umefika muda wa kuweza kuona ubora wao uko wapi na sio kuwabeba.
Okay.
Simba na Yanga zinabebwa sana na waamuzi. Hawezi kusema mtu mwingine yoyote zaidi yangu chuma cha Mjerumani. Simba na Yanga zinabebwa sana. Maamuzi mengi sana ya ovyo yanafanyika. Sawa, unakuja kuona mechi ya Simba na JKT. Unaona mwamuzi mbali na kumakinika kwake ana makosa mengi. Unakuja kuona faulo ambayo amefanyiwa mchezaji wa Simba haitofautiani na mchezaji wa JKT. Ya Simba anakwenda kuiamua, ya JKT anapeta. Maana yake nini? Kama umeamua kuwa fair, kuwa fair sehemu zote. Si ndio? Bwana pale mchezaji wa JKT Tanzania amefanywa madhambi. Hiyo ni sahihi. She unakuja kupeta Simba anashambulia, haiwezekani. Unakuja kupeta Yanga anashambulia. Lazima wa balance matukio. Tuache kuwatetea waamuzi. Sawa? Tuache kuwatetea. Mfano, tuulizane wote hapa. Mechi ya Dodoma na Yanga Africans, mechi ya Abdalla na Dula, si ndio?
Mwamuzi anakwenda kusema ile penalty. Line one anaona. Si ndio? Arajiga yuko jirani. Nenda kamuulize line one wako umeonaje?
Lakini hayo yote kaka, wewe umenufaika kwenye TV.
Nisikilize.
Yule mwenzako ni
Sifa ya mwamuzi hataki kuwa mbali na matukio. Sifa ya mwamuzi kazi yake ni kufuatilia mpira. Sasa tukisema mimi nimepata faida ya replay, kwa hiyo kila siku timu zitakuwa zinadhulumiwa kila siku. Kwa sababu sisi wachambuzi tunaona kwenye replay. Kazi yenu nyewe nini? Wewe umefanya maandalizi hapa, tunafanya kipindi, si ndio? Kwani tumeanza kukurupuka tu hapa? Umewasha kamera, umeangalia maiki ziko sawa, oya twende twende. Rubani huwezi kuwasha ndege wakati ndege haiko sawa. Na ndio maana mgonjwa haruhusiwi kupanda kwenye ndege. Yaani inaingia tu changamoto imekukuta, shehe, hebu akafanyie vipimo kwanza. Manula si akwenda Morocco kama sio kosa Algeria.
Yes.
Sasa kwa nini ndio utaratibu? Si ndio? Labda tutakuwa unaumwa sasa, jamani huyu tunamsafirisha. Lakini imetokea kwamba hii issue haiwezekani, shuka kapate matibabu kwanza. Unanipata vizuri? Sasa leo hii tukisema hawa waamuzi tusiwakosoe. Sikiliza, tuna chani hapa. Tuna AFCON hapa.
Yes.
Sumwa tunabaki tusiwaseme waamuzi. Utakuja kwa tuna waamuzi wangapi kwenye chani? Hawa wataishia kwa kwenye ukamisa, hata kwenye kibendera hawapo hao. Kwa nini tuna waamuzi wa ovyo? Lazima tuwaambie ukweli. Lazima tuwaambie ukweli.
Okay.
Waamuzi wanazibeba sana Simba na Yanga. Shehe, sikiliza. Hizi timu kila msimu makadirio ya bajeti yao ni zaidi ya bilioni 25. Tunaamini kwamba viongozi wa Simba na Yanga wameenda kufanya utafiti kuwachukua wachezaji ambao ni bora. Lengo ni nini? Waje watupe kitu bora. Kuna haja gani ya waamuzi kuzibeba Simba na Yanga ambazo zina wachezaji wa kigeni? Leo tunakwenda kuwanyima wachezaji ambao ni wazuri wazawa. Kuna haja gani? Sasa wote tubaki na wazawa tu. Maana lengo la kuruhusu wageni wawe wengi, tupate changamoto, na mimi naunga mkono. Tupate changamoto kwa maana kwamba wachezaji wetu hata kama hatuna misingi ya kuandaa, tuwajengee wivu wa kupambana.
Yes.
Umeona kama Kibwana Shomari? Kwani yao yao mbovu? Lakini ashajua hapa inabidi nipambane. Kwa sababu gani? Kuna yao yao ambayo ni bora. Anajua hapa nisipopambana yao yao atanizidi. Lazima nipambanie namba yangu, kocha na mimi anifikirie.
Yes.
Sasa unapokuwa na mwamuzi ambaye haelewi cha kufanya, ndo kama haya. Subiri, tuna AFCON hapa. Wewe subiri uone, tuna AFCON. Sisi tunaandaa 2027, 25, 27. Si ndio?
27.
Chani mwakani utakuja kuona. Watakuja wa Kenya, wa Burundi, wa Somalia wenye vita kila siku, wa Sudani watakuja hapa. Kwa nini? Sisi hatuna sifa. Na katika kitu kibaya, kitendo cha Azam TV kuonyesha mechi zetu, shehe, hakuna mtu ambaye haoni makosa ya waamuzi. Hayo mpaka watu wakafu wanaona nchi hii hakuna. Kwani Azam ni mara ya kwanza kuonyesha mechi za Tanzania za ligi kuu?
Hapana.
Ili muone mwamuzi kashikilia ana kipenga mechi ya maana. Wewe kama unashindwa kuidominate game ya Tabora na Yanga, Yanga na Dodoma, Simba na KMC, Morocco na Senegal, utaweza wewe? Utaweza?
Wachezaji ambao hata
Morocco na Egypt utaweza hiyo mechi? Nusu finali tupe Mtanzania, atutie aibu hapa? Haiwezekani. Maana yake nini? Tuna waamuzi ambao ubora wao ni mdogo. Tuseme tu ule ukweli. Ndio maana nasema shirikisho linawatetea waamuzi, lakini waamuzi wanaifedhesha shirikisho. Wanalifedhesha shirikisho. Tuitegemee tuone hii leo. Mfano, Arajiga yeye ni mwamuzi bora msimu uliopita. Je, mimi mpaka dakika hii bado namuelewa sana.
Okay.
Lakini kwenye issue ambayo nimeona jana, yani mpaka unashangaa, yani kama Dube angekuwa ndo Ronaldo, kuna kipindi Ronaldo alikataa penalty. Alisema mwamuzi hapana, hii sio penalty bwana. Sijaguswa. Sasa Dube jana angesema vile, maana yake ingekuwa ni aibu ya waamuzi wote seti nzima. Si ndio? Mambo ya ovyo. Young Africans imefanya uwekezaji mkubwa sana. Simba Sports Club imefanya uwekezaji mkubwa sana. Azam FC imefanya uwekezaji mkubwa sana. Hawa wachezaji watu, yani tunatamani tuone kwamba pesa imelipa kweli bila magumashi. Lakini unambeba beba mchezaji, unambeba beba, unambeba beba. Issue ya Azizi niwaambie. Azizi, Stephane Aziz Ki. Nilizungumza wazi kwamba Yanga nzima ili drop form. Hii Yanga imerudi. Natoa tahadhari mapema kabisa chuma cha Mjerumani.
Watu wajiandae kisaikolojia.
Hii Yanga imerudi. Yamebaki masaa machache sana kusikia kelele. Kwa nini GSM amedhamini timu 8? Yamebaki masaa machache sana.
Sawa. Ukimtazama mwamba Aziz Ki, shabaha yake imeanza. Mechi mbili mfululizo anagonga mwamba pale.
Kona ile ya
Sawa. Maana yake nini? Ukimwangalia hata utulivu wake safari hii umeanza kurejea, hapotezi pass, amerudi kwenye form. Jamani, timu ambazo hazijafanya usajili dirisha dogo, huu ndio muda wa kufanya usajili. Chuma cha Mjerumani nasema, nilikuwa nasema zimbaki siku sio nyingi, sasa yamebaki masaa machache sana ya malalamiko. Ule uwanja ule wa KMC huenda kabaki Yanga peke yake pale na mwenyeji.
Na ile juzi baada ya mechi ya KMC na JKT, Simba na JKT, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kwa sababu kulikuwa na kitendo kile cha KMC kutaka kufanya mazoezi mchana.
Ndio. Ndio. Sawa.
Wakasema sisi tunajua hawa KMC wameagizwa na Yanga. Sasa sisi tutakachokifanya, si mnaona leo tumepata ushindi dakika za jioni. Sisi tutakachokifanya tutawaachia uwanja.
Hawa mwanzo Simba wakati anahamia uwanja wa KMC walisema Yanga iwafuate popote. Sawa, Na mimi nilisema kitendo cha Simba na Yanga kuwepo Mwenge, kuna timu itakimbia. Nilisema mapema. Tuendelee kuomba dua timu moja wapo endelee kubaki pale. Lakini mpaka dakika hii kwa upepo unaouona. Unajua Yanga na uwanja wa KMC ni mapacha, yani sasa na mzazi mmoja kuchepuka. Yani ni mapacha namna hii.
Lakini uwanja mbona ni mpya ule, alafu wanakuwaje mapacha haraka haraka hivyo?
Si unaona ambao umelandana na Yanga Afrika? Umeona uwanja wa KMC ulivyolandana na Yanga Africans. Kwa siku sio, yani yamebaki masaa machache sana. GSM kwa nini anasema Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa? Sawa. Ana uhakika na anachokifanya. Ndio maana ukimfuata yeye sio kocha mchambuzi. Anakuambia tu Yanga bingwa kamaliza. Sawa, maana ana uhakika na project yake GSM. Unalipata vizuri?
Yes.
Sasa Simba isipokuwa makini mechi yake dhidi ya Singida Black Stars, inawezekana Young Africans ikaongoza ligi tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kama ya Simba Sports Club isiposhinda kwenye gemu yake dhidi ya Singida Black Stars. Na niwaambie Simba, kwenye mechi ya Singida Black Stars wanakwenda kucheza ni mechi ngumu sana.
Yaani kama finali.
Ni mechi ngumu sana. Simba inakwenda kucheza na mechi na timu mbili pale. Mimi ninachokwambia ni mechi ambayo Simba isipojitolea kwa jasho na damu ile game, Young Africans itaongoza ligi tarehe 1 mwaka 2025.
Kwani ni dhambi Yanga kuongoza ligi? Si alikuwa anaongoza, alimwacha nani Simba pointi 5.
Na kitu kibaya hii Yanga anavyoiona hii ikikaa juu pale ndo mahali pake, kushuka hapo tusahau.
Ilishakaa lakini Kwa idadi ya pointi 5.
Nisikilize. Nisikilize Morris, acha ubishi. Hii Young Africans ikitokea Simba imeteleza kwa Black Stars, Young Africans ikaipasua Fountain Gate hapa KMC, shughuli ishaisha. Amini ninachokwambia, kwa sababu hii fomu ambayo wako nao Yanga ya mechi mbili mfululizo, hawana Maxi, hawana Chama. Elewa hicho Kiswahili.
Lakini bado hawajakutana wenyewe kwa wenyewe.
Kukutana wenyewe kwa wenyewe ni mechi ambayo kama mwenendo huu wa gepu la alama moja utaendelea, sawa, wakikutana wao kwa wao ndio ugumu utakuwepo. Lakini kwa mazingira ambayo nayaona hapa, usalama wa Simba kuongoza ligi tarehe 1 mwaka 2025, si ndio, ni kuifumua Singida Black Stars. Ikitandikwa pale Young Africans ikienda juu kutoka, wewe utakuja kusema AMBOKILEE ulisema kutoka pale. Kwa nini? Yanga hii ya fomu sasa, Yanga hii ya fomu hii sio Yanga ambayo kwa ajitafuta kwenye mechi kabla ya Mazembe.
Okay.
Sawa. Yanga ya mechi kabla ya Mazembe ilikuwa inajitafuta tafuta sana,
ambayo Gamondi alipoteza mechi
na ndio maana baada ya kushinda amini kwenda sare dhidi ya Mazembe, furaha ilikuwa iko kubwa sana kama unaongoza kundi Young Africans. Kumbe na alama moja na anaburuza mkia kwenye kundi. Sio kwa bahati mbaya, kuna kakitu kaliongezeka ka upambanaji. Ndio maana nasema Yanga hii ukiipokonya mpira inakunyang'anya on time.
Sawa, yani dakika mbili tu, yani dakika mbili haziishi ishachukua. Sawa, tofauti na Yanga ya Gamondi ambayo ilikuwa imeipo, yani ile Yanga ya Gamondi shisha ile ilikuwa imechoka kweli kweli. Yanga ya Gamondi shisha. Sawa, ile ilikuwa imechoka haswa.
Eti Yanga Gamondi.
Na moja kati ya vitu ambavyo mpira havitaki kabisa ni shisha. Shisha na mpira haviendani. Kwa Yanga ya Gamondi shisha ile imeshatoka. Yale mamoshi yote hayapo yale. Sawa. Kwa sasa hivi Yanga sasa hivi, shehe, Yanga sasa hivi wewe wanyang'anye mpira Yanga uone. Wakichukua salamu kwa golikipa, wamekosa kosa set play. Sasa Yanga lazima, amini Simba lazima wakae na umakini mkubwa sana. Wana faida ya timu zote mbili kwa maana ya kwamba ikitokea zote zimeshinda tofauti na alama moja. Maana yake nini? Simba haitaki kupoteza huu mchezo. Ikipoteza huu mchezo, maana yake Yanga hapa KMC dhidi ya Fountain Gate, sawa, wanakuja kulipua bomu mochwari. Kivyo vyote vile Fountain Gate haiwezi kuifunga Young Africans. Amini ninachokwambia. Tena naziona nne hapa.
Tabora lakini walisema hivyo hivyo.
Sikiliza Morris.
Yanga
Yanga ya Tabora ilikuwa Gamondi shisha. Nisikilize. Hiyo ilikuwa ni Gamondi shisha. Starehe sana, kazi kidogo. Walipata vizuri. Hii Yanga Said Ramovic amefanya kazi kubwa sana. Na kama ulimfuatilia Ramovic alisema moja kati ya kitu ambacho kiko ndani ya Young Africans, tuna lose mipira, tunapoteza sana, lakini hatuko aggressive. Unanipata vizuri? Yaani fitness ya timu haiko bora. Kwa nini? She mamoshi sio mazuri. Kwa hiyo amekuja kuyasafisha yale, unaanza kuona sasa kila mchezaji ana spirit, kila mchezaji anautaka mpira. Usione magoli ambayo Dodoma jana kafungwa yale. Sio kwa kupenda. Unaweza una namna, yani kipa kashavurugwa kaingia kwenye mfumo. Anaenda kutoa pasi kwa mtu ambaye sio ndugu yake wala nini. Mwisho wa siku Yanga Africans wanakwenda kuscore. Ni pressure ile Yanga wanakuja kukabia kwenye eneo lako.
Okay.
Sasa kwenye mechi ya Fountain Gate na Young Africans, hivyo wewe kabisa unaamini Fountain Gate inaifunga Yanga hapo?
Inawezekana kaka.
Haiwezekani shehe.
Mimi naamini.
Yaani Fountain Gate ifunge Yanga hapa?
Kama Tabora tuliweza kumwambia kwamba
Nisikilize. Shaka, unapoizungumzia Tabora United ni moja kati ya timu ya nne kwa ubora Tanzania sasa hivi. Sio kuwachukulia poa wale. Kwanza na kocha mmoja bora sana. Si ndio? Na timu yao ina spirit kubwa. Sawa? Na kuuliza wewe hapa. Yacouba Songne, Young Africans hachezi?
Anacheza vizuri.
Yacouba Songne Simba nani anamtoa hapa? Nani anamweka benchi akienda Simba? Yaani wewe leo hii kabisa, leo kabisa kabisa Chasambi amweke benchi Yacouba Songne. Una akili sawa sawa wewe? Haiwezekani. Haiwezekani. Yacouba Songne ende Simba, Chasambi mwenyewe anaanzia benchi. Kocha anasema najuta. Lakini ni muonye kocha wa Simba Sports Club. Fadlu Davids. Fadlu Davids huyu ipo siku ataingia kwenye mtego.
Na hizi rotation zake.
Mbali na rotation. Bahati nzuri ana bahati bora zaidi ya kuweza kupata matokeo chanya. Lakini katika kitu anachokifanya cha kufanya sabu za hovyo, haya mambo hayajaanza leo. Kwenye mechi ya Kagera mbili zikarudi. Kwenye mechi ya juzi hapo unaona kabisa anakwenda kufanya sabu ambao unaona kabisa yani da hivi Mpanzu pale naye anamuona kumfanyia sabu. Hivi kweli Simba kuna mtu akumtoa Mpanzu sabu kweli? Yaani unamtoa Mpanzu sawa, unamuingiza nani huyu? Unamuingiza Joshua Mutale Budo sawa? Yaani kiungo mshambuliaji ana dribble mpira anaangalia chini kama digidigi. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa akiendelea na haya mambo, mechi ngumu ya Singida Black Stars. She pale kuna watu pale.
Hii ya kesho kutwa hii.
Ndio maana nikasema Simba pale inakwenda kucheza mechi mbili kwa mpigo.
Wakina Tchakei nasikia wanarudi, wakina Rupia.
Wanaenda wapi?
Wanarudi wakina nani wale waliokuwepo Waliokuwepo kule Tabora.
Rupia. Tabora. Wale hata wakibaki kule kule. Wale hata wakibaki kule kule wale.
Waliokuwepo wanatosha.
Waliokuwa pale Singida. Wale Singida kwa sababu kila mmoja ajikuta kocha ni timu, ndio shida ile timu. Timu ya Singida inaongoza kwa unoko ile timu. Kila mmoja ajifanya anajua. Na wale kama ungekuwa na umoja kweli wa kumwachia kocha Uchebe afanye majukumu yake, ile timu isingeshuka pale kileleni. Kwa sababu moja kati ya timu yenye wachezaji wenye klasi bora nchi hii ni Singida Black Stars. Lakini kila mmoja anataka kuonekana yeye anaye maoni mazuri sana kuliko mwingine, kuingilia mpaka kazi Ya makocha ndo haya sasa, ndo haya yote haya. Ramadhani naye anataka aongee sana, si naye anataka aongee sana. She, wewe ni mkurugenzi wa ufundi unafanya nini? Unanipata vizuri? Wewe ni mkurugenzi wa ufundi Ramadhani. Wewe kazi yako sio kumuongoza, yani wewe kazi yako sio kwamba wewe sasa naweza kutoa ushauri kwa kocha. No, wewe sio kocha. Wewe ni mkurugenzi wa ufundi, kazi yako ni kusimamia tu mambo mengine. Sawa, kwa maana ya kwamba okay sawa, msimu huu mnakaa na benchi la ufundi, tuboreshe wapi? Lakini shida ya Singida Black Stars, hata isema mtu mwingine, na waambie ni kweli, ile timu kila mmoja anaongea sana. Kila mmoja msambinongo kwenye ile timu. Nakwambia, lakini ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wazuri sana. She pale Singida kuna wachezaji ambao kuwatupia Simba. Sawa? Kina Shefondo Maloni hawachezi. Nisikie, she kuna beki moja na rasta kutoka ASEC Mimosas iko pale. Haitaki utani kazini. Kuna mwamba mmoja Ibrahim Imoro. Yuko pale Imoro.
Hatari.
Wakina Athu wako pale. Elvis Rupia yuko pale. Rupia mbovu. Ana goli ngapi sasa hivi?
Watu hatari sana hao.
Wako vizuri. Kwa ni wao tu kuamua kutulia. Na katika msimu ambao ningetegemea kupata ushindani wa top 4 ni msimu huu. Lakini Singida washaanza kunifedhehesha hapa.
Anza kufezea.
Naona kabisa kwamba nao, kwa sababu usio kashangaa mechi itakayofuata ya Yanga na Singida, usio kashangaa ile Singida ikapigwa hata tatu ile. Hey. Subiri uone.
Kwa sababu ya hicho ninachokisema Beka na Bakari au
Unajua ipo kitu moja. Wewe upo kishamba. Lazima uipambanie taasisi kwa sababu ndio ambayo inakuweka mjini. Sawa? Yaani mnapokutana online nyingine, wewe hata kama ziwe maiki ngapi, nataka kishamba tufanikiwe kwenye hii content. Sawa? Viongozi wengi wa vilabu Tanzania hawapendi kupambania content za timu zao.
Okay.
Yaani kwamba sisi hatukubali. Kwa nini? Taasisi hii ndio inayotuweka mjini. Wengi wana mahaba na timu zao. Ndo Azam kinachoikuta Azam FC. Leo unaona Azam anacheza na Simba, unaona kabisa kuna watu wengine hawataki hata kuangalia usoni viongozi wenzio. Unaona kabisa kina Iskarioti wako wengi mle ndani. Sawa? Yaani wanaisaliti timu. Yaani lazima Simba leo ishinde. Haki ya Mungu lazima timu leo ishinde. Nakwambia. Waanza kuzungukana. Leo inakuja Yanga, si ndio? Alisema Dube, sio maneno yangu, Dube alisema wakati wachezaji wana mission nzuri ya msimu, baadhi ya viongozi, si ndio? Haiwezekani Yanga akija pitini mlango huu. Haiwezekani. Lakini kama wangejua Azam FC ndio inayowafanya waendelee kutamba hapa mjini, wangeipambania brand ya Azam FC Leo viongozi wa Singida kama kweli wangejua, sawa, Singida ni timu yao, lazima ichukue ubingwa msimu huu, kusingekuwa na utoto unaofanyika.
Kabisa.
Dodoma Jiji, sikiliza, wewe ushasikia Ulaya eti kiongozi wa timu fulani ya Tanzania, si ndio? Timu yani yeye eti kule timu kubwa kule kiongozi.
Shabiki wa timu nyingine,
Wewe ushasikia wapi? Niambie hapa kuna kiongozi wote yuko Manchester ana ujumbe Everton.
kitu ambacho hakiwezekani.
Mbali huko tumeenda Ulaya, Afrika.
Mamelodi awe na ujumbe Kaizer Chiefs,
Yani mtu wa Mamelodi, yani Kaizer Chiefs mwambii kitu, yuko tayari fanya sabote, wanakufukuza. Lakini kwetu hayo mambo ni kawaida. Ndio maana nakwambiaje, kukua kwa soka letu na haya mambo unayoyaona, tutachukua muda sana kufanya vizuri kimataifa.
na wamepigilia
Laiti kama umeona ile Dodoma wale, lao lingekuwa mmoja, si ndio? Viongozi wote, hakuna kiongozi ambaye ana vinasaba na timu ya Yanga, ana vinasaba na timu ya Simba, wote wanapambania timu yao. Jamani, ya hii, huu ndio mradi wetu, tuupambanie. Mimi nakwambia ushindani ungekuwa mkubwa sana Tanzania na tungekuwa mfano wa kuigwa vibaya mno. Lakini
Kinachouliwa ni Simba na Yanga.
huji kusikia leo hii eti katibu wa Pyramid, si ndio, ni mjumbe wa kamati tendaji ya Ahli. Uje kusikia huo utoto. Lakini hayo mambo kwetu yapo. Lazima watu wajue taaluma ya kusimamia taasisi ni nini. Yaani leo huko Dodoma, mimi taasisi yangu ni Dodoma, ninaipambania Dodoma. Mimi niko Singida Black Stars, naipambania Black Stars. Na ndio maana timu nyingi sana zinakufa Tanzania. Kwa nini? Maswala ya mahaba kuliko taaluma ya uendeshaji kwenye taasisi zao. Yaani mtu Simba anakuja, hii Simba lazima ishinde.
Nyie iacheni Simba pale pointi 3 na shangaa kiongozi anashangilia chooni. Sasa haiwezekani.
Dodoma ni timu ya nyumbani ila Yanga kwanza.
Sikiliza, leo hii Dodoma kuna watu pale Dodoma pale. Wa Dodoma kabisa. Na haya mambo kwa sababu yamekuja kuharibu hadi kizazi na kizazi. Leo hii una mchezaji wa Dodoma yuko pale. Hapati jogoo, anakwenda kupata jogoo mchezaji wa Yanga. Na anakuja kuambia bwana huyu nyumbani kwao hapa camp Dodoma ndio. Maana nini? Na ndio maana wenzetu ukienda maeneo ambayo yameendelea, unakuja kuona uambii fans wa Everton
Na Everton yao.
Na Everton yao. Uambii, umeona wale Mamelodi wale. Wale Mamelodi wamepambana sana kupasua kwenye ligi yao. Lakini washabiki waliokuwa nao ni wengi. Wamewapata. Shabiki siku zote unampata kulingana na matokeo chanya. Ndio maana nikasema au Azamu, unajua Azamu haifanyi vizuri kwa sababu ina mashabiki. Shabiki gani anapenda kitu kibovu? Wewe shabiki wewe unafungwa kila siku atakuja. Simba na Yanga sisi zikianza kupoteza timu moja hapo, nani anakwenda uwanjani? Lakini zikianza kufanya vizuri kila mmoja uwanja umejaa pomoni. Maana yake nini? Washabiki wanataka matokeo chanya.
Bas.
Sasa leo hii wanategemea nini? Tazama jana. Unaona kabisa Dodoma anacheza na Yanga Africans, uwanja uko full. Simba si unaona Simba tena na Singida huko. Subiri, ule uwanja unakwenda kujaa vibaya mno.
Utotosha ule.
Lakini mbali na hayo tu, Simba itapata upinzani sio mchezo. Kwa sababu Simba inakwenda kucheza na Dula. Simba inakwenda kucheza na Dula.
Kaka yake na Abdalla.
Abdalla yuko da.
Hatari. Bwana sisi nahisi tumeshayamaliza hapa. Tuondoke.
Ndio.
Yes, tumepiga story nyingi sana.
Ndio.
Nani huyu nataka nisahau hichi kitu hichi. Djigui Diarra ameshaanza kupata upinzani kwenye nafasi yake.
Kwa nafasi yake kwa nani?
Kwa unavyoona. Djigui Diarra kwenye nafasi yake ameshaanza kupata upinzani.
She, sikiliza. Young Africans goalkeeper namba 1 ni Djigui Diarra.
Hajaanza kupata ushindani wowote.
Yule ndiye dereva. Wale wengine ni makonda wale.
Okay.
Sawa. Kidogo nimeweza kumuona Bwana Msheri kwenye mechi iliyopita na hii kocha akamwamini. Kuna vitu ambavyo wanaonekana anajifunza sana kwa kaka yake Bwana Djigui Diarra ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi kwa hivi sasa. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba Djigui Diarra bado ataendelea kusalia kuwa golikipa namba 1 ndani ya Young Africans. Sawa eh? Na ndiye golikipa namba 1 mwenye CV kubwa nchini Tanzania kwa hivi sasa. Hilo halina ubishi. Golikipa namba 1 mwenye CV kubwa ni Djigui Diarra, na ndani ya Young Africans bado anao nafasi kubwa zaidi ya kuweza kubaki kama golikipa namba 1 pale.
Okay.
Licha kuwa Msheri kuna baadhi ya vitu nimeona anavyovifanya, unaona kabisa kwamba bwana mdogo, yani ni bora Msheri kuliko Khomeini. Yes. Kama Msheri angedaka kwenye mechi iliyopita ile Yanga ambayo aliruhusu goli Sawa, zile goli mbili.
Goli mbili zile. Yeah.
Msheri asingeruhusu zile goli. Khomeini bado ni wa kawaida, pressure imemuumiza sana ndani ya Young Africans. Yeye anaona viatu ni vikubwa. Sawa, inabidi akae muda mrefu na yeye kuweza kujifunza. Lakini haya yote lazima tuangalie Khomeini katokea wapi? Kina Msheri ametokea wapi? Metacha anafunga magoli ya ovyo kabisa dhidi ya Ken Gold ametokea wapi? Ni wachezaji ambao wameibuka tu pap kule papa, lakini je, wamefundishwa na nani sifa za kuwa golikipa? Ubora wa golikipa awapo langoni ni upi? Anatakiwa afanye nini? Hakuna. Unakuja kuona wengi na magolikipa wazuri, lakini sio magolikipa bora. Na hivyo anaanza kuja magolikipa kutoka nje. Wasubiri uone. Watakuwa magolikipa timu nzima huko. Kwa sababu hawaaminiki. Wanapata vizuri. Sehemu ya kufanya jambo la msingi hawafanyi, wanategemea nini? Lazima ufeli shekhe. Kwa hiyo Djigui Diarra bado ni golikipa namba 1 ndani ya Young Africans, lakini namba 2 ni Msheri.
Okay.
Yes.
Sawa. Bwana, ndio hilo tumeshamaliza.
Wala hakuna shida. Watu ombe dua tu hapa. Tarehe 1 timu ipi inaongoza ligi, lakini naona kabisa hapa Simba inabidi kapambane kweli kweli. Dua hataki utani.
Bwana, jioni tukutane pale Superdome pale kwenye usiku wa knockout ya mama. Mama pale ana jambo lake.
Okay, pale Masaki hiyo.
Masaki hiyo.
Okay.
Si mmezoea huku goli la mama.
Goli la mama.
Sasa ametumbukia kule.
Okay.
Na knockout ya mama bwana.
Knockout ya mama.
Pale ukipiga mgeni mama anahusika.
Sema na enjoy sana ngumi nikiangalia kwa NTV.
Sio live.
Sio live, live si enjoy sana. Na enjoy sana
Wewe si mtu wa nani?
Yaani mimi hata mpira, mfano hata mpira nikiwepo uwanjani, ndio maana ni ngumu kuwa naongea ongea sana.
Uwanjani.
Wewe ni mtu wa replay.
Kwa sababu nikiwepo uwanjani ukipoteza jambo moja limepita. Kwa muda mwingi inabidi utulie tu hivi unaangalia. Ili uwe na kichwa kusema itokea pale, itokea hapo. Ukisema tu hujaangalia goli.
Sasa ndio msiwaseme marefa sasa.
Sasa marefa ndio maana mimi nakuwa makini kwamba niangalie kazi yangu mimi, nikiangalia ball, si ndio? Nijue naenda kuzungumza nini. Maana yake nisipitwe na pointi yoyote. Unanipata vizuri? Ili nijue mwamuzi pale mboto wote tukapo uwanjani. Hujaona kama mtu kanawa. Hujaona kwamba ni offside. Lazima niwepo makini uwanjani.
Okay.
Unanipata vizuri? Yes, iko hivyo. Kila mmoja na majukumu yake. Mimi sio mwamuzi, lakini kazi yangu kuangalia mpira, mwamuzi anakosea wapi.
Sawa, bwana, nilikuwa hapa na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILEE ambaye yeye ametupitisha kwenye vitu vingi sana. Tumeichambua Simba hapa, tumeichambua Yanga, tumewachambua makocha, tumewachambua marefa na utumbo wao wanaofanya au vipi?
Sana sana sana. Yaani kawa na beti vile.
Wewe sawa bwana, hii ni Kishamba TV, endelea kusubscribe hapo, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii huko kote, sisi tunatumia kama Kishamba Media. Mimi binafsi natumia kama Morris TZ underscore, Ibrahim underscore AMBOKILEE pale. Mambo yanakuwa ni safi kabisa. Tukutakie utazamaji mwema.